Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweke makofi pamoja. Mnasikia nyimbo zinahubiri na neno la Mungu linaenda mbele. Amen. Tumkaribishe mwenye kuja kutupatia neno la leo. Naye ni Rubao kuja kwa madhabahu aweze kutupa neno. Pigeni makofi atusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Inua mkono juu kidogo. Praise the Lord. Waliobarikiwa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu kwa dakika hii ambayo Mungu ametupatia kwamba tuweze kusikia neno lake na tutoke mahali hapa tukiwa tumejazwa na tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla niende kwa neno lake Mwenyezi Mungu, nataka nimrudishe Shemasi pia aombe kwa neno. Akishaomba kwa neno itakuwa baraka. Karibu sana.
Ni asante Yesu mtakatifu. Tazama mtumishi wa Mungu amesimama katika madhabahuni. Baba, umpe tawi Baba ya kuongoza Baba mkutano wa leo, ya kuongoza mahubiri ya leo, utasema ni asante. Uweze kumpa kibali ili atuhubirie, ili kila mmoja akitoka hapa asiwe na kiu tena ya kukaa nje na kukaa mbali na neno la Bwana. Kitenda atasema ni asante. Nisipoomba uweze kuniombea, ni katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Inua mkono juu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Yeah. Nataka tufungue na nyinyi katika kitabu cha Zaburi. Leo Mungu ako na mpango na neno letu leo liko tu katika kitabu cha Zaburi. Nataka nishukuru Mungu kwamba mnenaji wa kwanza amekuwa mahali pale pale penye pia mimi Mungu ameniambia nizungumzie mahali pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi 121. Tunaanza mstari wa kwanza tufike wa 5.
Nitasoma kwa imani. Nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Bwana abariki andiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ambacho tumesoma ni kitabu cha Zaburi. Zaburi imeandikwa na Daudi, na nafikiria katika Biblia nzima yeye ndiye ameandika vitabu vingi kuliko watumishi wengine wa Mungu. Praise the Lord. Yeah, kwa sababu Mungu alimpa neema kubwa. Unajua inategemea neema ambayo Mungu amempa mtu. Vipawa vya watu havifanani. Kwa hivyo Mungu alimpatia Daudi neema kubwa ya kuandika vitabu vingi. Na ndio unaona vitabu hivi vimekuwa ni vitabu vya nguvu na vya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Niende kwa historia kidogo. Daudi mwenyewe alikuwa mchungaji wa kondoo. Mchungaji wa kondoo. Na wakati alikuwa mchungaji wa kondoo, si kwamba Mungu alikuwa amemchukia. Bwana Yesu asifiwe. Hey, akiwa mchungaji wa kondoo, Mungu bado alikuwa anamuandaa. Kuna mahali pengine Mungu anaweza kukuweka, kubaliana na mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko unafanya kazi ya pesa kidogo, kaa pale, Mungu anakuandaa. Praise the Lord. Na atafungua mlango mkubwa. So Daudi alikuwa akiandaliwa kutoka tu kwa kuchunga kondoo. Na alipokuwa mchungaji wa kondoo, hata jamii yake haikuwa inamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati Mungu alimtuma Yese kuja ajipatie ufalme katika hii nyumba ya kina Daudi, baba yake Daudi alijua kwamba wakina binadamu na wengine hao ndio watakaochaguliwa kuwa wafalme. Praise the Lord. Sababu yeye alifikiria kwamba Mungu anaangalia umbo la watu. Hakujua Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Samueli alitumwa na mafuta, watoto wengine wote Wayese wakapitishwa mbele ya Samueli, mafuta haikutingika katika pembe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mpaka Samueli akamuuliza, kunaye mwingine ambaye hayuko hapa na sisi? Akamwambia kuna kamoja ambako kanachunga kondoo, yaani mtu aliyesahaulika. Yaani hata jamii haiwezi kumpigia simu sababu anajua huyu hana kitu atatusaidia, mtu ambaye amesahaulika. So Yesu akasema hatutakaa chini mpaka huyo Daudi akuje. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaenda kutafutwa, akaenda kuletwa, akaachana na makazi ya kuchunga kondoo akaletwa. Wakati aliletwa, Biblia inasema kwamba pembe ilianza kutingizika. Hajafika, yani anakaribia tu, pembe ilianza kutingizika. Na Mungu akaambia Samueli, sasa ndio huyu, mtie mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba hali ambayo uko nayo kwa leo inatengeneza hali nzuri bora ya kesho kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimemaliza. Nikuje kwa msomaji wa kwanza. Neno lake limesema ya kwamba amezungumzia ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akuokoe na ulimi wa hila na ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi Wakristo wengi wamekuwa ni watu ambao wako na ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka watu wanaomtafuta, wanaomtumainia wajitenge na ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, unapojitenga na ulimi wa uongo, Mungu atakubariki. Ulimi unabeba baraka, ulimi unabeba laana. Kuna watu wengine maisha ambao wanaishi leo ni maneno ambayo yalizungumzwa juu ya ulimi. Uko na nguvu. Ulimi unaweza bariki, ulimi unaweza laani. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa hivyo mnenaji wa kwanza amezungumzia mambo hayo. Na najua neno hili na hili la leo linaungana. Mahali tumesoma Zaburi 121, neno la Mungu limesema kwamba aliinua macho yake juu. Yaani Daudi aliinua macho juu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana aweze kumsaidia. Ukitaka Mungu akusaidie ndani ya maisha yako mpendwa, jambo la kwanza lazima uinue macho yako juu. Si kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wangu leo nataka kuzungumzia kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumtegemea, kutumainia Mungu na kumtegemea Mungu. Ukiwa mtu ambaye anatumainia Mungu na kumtegemea, Mungu anakuinua na Mungu anakubariki na Mungu anakutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatingizika, wanakaa milele. Unapotumainia Mungu utaishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Hata ujapo kufa utakuwa bado unaishi. Praise the Lord. Unapotumainia Mungu. Kwa hivyo siku hii ya leo Mungu anataka tuwe watu wa kumtumainia. Unapotumainia Mungu, Mungu anakuinua na Mungu anakubariki na Mungu anakutenda mema. Neno ambalo tumesoma limesema kwamba Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wako wakati wa mchana. Jua halitakupiga wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Katika dunia tunayoishi wapendwa, bila Mungu hatuwezi. Hiyo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtumainie Mungu, lazima tumtegemee Mungu, lazima tumtafute Mungu kwa bidii. Biblia inasema mtafutao Mungu kwa bidii watamuona. Ndiposa uone Mungu mpaka wewe mtu ambaye una bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ya kumtafuta Mungu huyo. Na unapotafuta Mungu, Biblia inasema mtafuteni maadamu yu karibu, muiteni maadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafuta Mungu hayuko mbali. Biblia inasema yeye ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema mahali wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina la Bwana, yeye yuko tu hapo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie mahali umekaa hapo, Mungu ako tu hapo hapo. Praise the Lord. Ako tu pembeni yako na anakuwazia mema. Biblia inasema anajua mawazo anayotuwazia si ya mabaya bali ya mema. Anataka atupatie tumaini siku zetu za baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwanadamu ni shangaza kwa sababu mwanadamu anaangalia leo peke yake. Haangalii kesho na kesho kutwa. Anaangalia leo tu. Kama Mungu hajamuinua leo anaanza kusema Mungu ni mbaya, Mungu ako na upendeleo. Mbona fulani amekuja juzi Nairobi amepata kazi na mimi nimekaa hapa miaka 5, miaka 4 sijapata. Hapana. Mungu, wakati wa Mungu ndio bora. Praise the Lord.
Ya, na Mungu anahudumia watu wengi. Sijui kama mmejua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe peke yako. Kumbuka dunia mzima inategemea Mungu na Mungu ni ule mmoja. Praise the Lord. Ya, na yeye anahudumia watu wote. Na nataka nikwambie Mungu anaweza, wapendwa. Mungu anaweza. Kama anahudumia hao watu wote. Unajua hata kama ukipewa tu hata uambiwe wewe uhudumie watu wa Kibera hapa peke yake, utaweza kweli? Hata ukiambiwa uhudumie watu wa Toi peke yake, utaweza? Hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanadamu hawezi na Mungu anaweza. Tunapoendea Mungu tuwe na tumaini na tumtegemee kwa ukweli, naye Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema yeye ni Mungu ambaye anawapa neema watu ambao ni wanyenyekevu. Kitu ambacho Mungu anataka mimi na wewe tufanye tu asubuhi leo, tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari. Hali yako uliyo nayo nyenyekea tu na hiyo hali. Endelea kuomba Mungu, endelea kutumainia Mungu. Usirudi nyuma kwa sababu umepitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi hawatakangi hali ngumu, wanataka hali rahisi. Na ndio sababu watu wainuliwe. Mtu yote ambaye anataka kuinuliwa, kubali kupitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na usilalamike katika hizo hali ngumu. Shukuru Mungu na uendelee kumtafuta, naye Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukizoea hali ngumu, ukizoea hali rahisi, wakati hali ngumu itakuja hautastahimili. Hiyo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umezoea tu hali rahisi, wakati hali ngumu itakuja itakushinda, itakuangusha. Lakini kama umezoea hali zote, Paulo akasema nimezoea kupata, nimezoea kukosa, nimezoea kuwa na vingi, nimezoea kuwa na vichache. Yaani alizoea kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hangeweza kuanguka kwa sababu amezoea kukosa, amezoea pia kupata. Na Mungu anataka tuwe watu ambao tunazoea kila hali inayokuja mbele yetu, tunastahimili na tunasonga mbele, kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu na anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo Mungu anataka mimi na wewe tumtumainie na tumtegemee na tumtafute kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kitu imefanya watu wengi wafikie baraka zao ni kukosa bidii kwa mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na bidii katika maombi. Tuwe na bidii kwa kutii sauti ya Mungu. Tuwe na bidii kwa kutafuta uso wa Bwana. Tuwe na bidii kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Tuwe na bidii kwa kutumainia Mungu na kusikia sauti yake. Biblia inasema kutii ni bora. Praise the Lord. Tuwe watu wa kutii. Mara mingi Wakristo wengi si wa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kutii. Unapokuwa mtu wa kutii, Mungu anakubariki akiwa mbinguni na unapendeza machoni pake Mwenyezi Mungu, na maombi yako si kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu, bali maombi ya mwenye haki ni kama manukato. Kwa hivyo ukiwa mwenye haki wa Mungu utakuwa kinga mpaka ya jamii yenu nzima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengi ambao wanaishi sababu ya maombi yako. Acha nikwambie leo kwamba kuna watu wanaishi sababu ya maombi yako. Kwa hivyo usikose kuomba na kuombea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalianga hata kwa gari. Kuna siku moja nilikuwa nasafiri kwa gari, ikafika mahali kwa mteremko. Ilikuwa gari ya Nissan. Na tulikuwa tuko ndani watu tumejaa. So tairi ya mbele ikapasuka na iko kwa mteremko, na nyuma kuna trailer, mbele kuna trailer. Na huku kando kuna daraja. Utaenda wapi sasa? Huku ni daraja, mkianguka huku mtaanguka ndani ya daraja. Mkikaa kwa barabara tu straight bado mtagongwa na trailer. Trailer ziko mbele na zimekuja speed, zingine ziko nyuma. Na tairi ya gari ambayo mnasafiri nayo imefanya namna gani? Imepasuka. Sasa hapo nikiwa ndani ya ile gari sikuongea mambo mengi. Niliambia Mungu, usikubali damu ya mtu imwagike kwa hii gari. Mtu yote asikufe, mtu yote asipate ajali. Nikasema tu hivyo. Na nikaambia Mungu, na funika hao watu wote kwa damu ya Yesu. Hakuna mtu atakufa hapa kwa jina la Yesu. Na Mungu alisaidia dereva akakontrol hiyo gari kwa hiyo hali tu mpaka ikaenda kando polepole. Nakwambia watu waliomba. Hapo ndio nilijua watu wanajuanga Mungu wako ni mchezo wanafanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hapo ndio nilijua kweli watu wanajuanga kuna Mungu, lakini ni mchezo tu wanafaa. Wewe ona gari ikabadilishwa tairi nyingine na wadada wako hapo wamepaka makucha, wametengeneza nywele, hata hawaendagi kanisa, lakini walikuwa wangali wanaomba. Sasa wakaniuliza, "Pastor, mbona wewe uliomba tu maombi fupi?" Nikamwambia nilikuwa naweka imani kubwa sana kwa hiyo maombi fupi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani alikuambia ati maombi mrefu ndio Mungu atajibu? Ati una Jirani kila siku na maombi unaomba kutoka saa 3 mpaka saa 10 ati ndio Mungu atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambayo inafaa ufanye zaidi ni hii. Tubu zaidi kuliko kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Ukiwa mtu wa kutubu, hata maombi unapoomba unasema maneno mbili tu Mungu anajibu.
Amen. Yes. Amen.
Sababu umejitakasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wakristo ni werevu sana. Wakati wanaleta chakula sijawahi ona kwanza mama director, wale watu wa mama director wa kanisa na mama tuo wanajua hiyo maneno. Wakati wanaleta chakula lazima walete maji ya kunawa, tena wanaleta na sabuni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wanataka aje utoe uchafu kwa mikono ndio ukule. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Lakini Wakristo wengi, Mkristo anaanza tu kuomba, ametoka kugombana na watoto kwa boma, hata hajatubu. Amegombana na watoto, amegombana na mume wake, amegombana mwingine kwa kazi.
Yes.
Hawezi kutubu hiyo. Yeye anakuja tu na kuanza kuomba.
Kuomba.
Maombi ambayo ni kelele kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tubu, chukua nafasi ya kutubu.
Yes.
Unajua mahali unaenda kando na Mungu, unajua mahali unakosea.
Yes.
Wengine wanangoja ati nabii akuje kumwambia wewe ni mwizi. Kama wewe ni mwizi, wewe mwenyewe si unajua tu wewe ni mwizi.
Yes.
Kama wewe ni kahaba, kama ile mweo ambayo inaokota wanaume wa wengine, si unajijua?
Amen.
Sasa hiyo tena unangoja nabii gani akwambie? Sio unatubu wewe mwenyewe, naambia Yesu hii nisamee. Alafu unaachana na unaambia Yesu waume wanatoka kwa nibariki na mmoja. Naye Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kutubu. Biblia inasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu ndio kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tuwe Wakristo wa maneno machache, sio mtu wa maneno mengi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Siku hizi Wakristo wako na maneno mengi kuliko kuwa na neno la Mungu. Mkikutana nataka kuambia mambo ya watu kijiji mzima, hiyo itakusaidia na nini?
Hakuna.
Praise the Lord. Hii ni wakati ukikutana na mtu mwambie mambo ya mbinguni.
Amen. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Mwambie Yesu anakupenda, Yesu anakujali, anakutaka katika ufalme wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usiambie watu mambo ya watu wengine, haitamsaidia mtu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe Wakristo ambaye tuko na moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukiwa na moyo wa kiasi hauna maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa hauna maneno mengi unaepuka hukumu. Kwa maana Biblia inasema kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki.
Yes. Amen.
Kila neno lisilo maana atakalo linena mwanadamu duniani atatoa hesabu siku ya hukumu.
Amen.
Praise the Lord. Kwa hivyo mimi nikijua ninanena maneno nitakayotoa hesabu yake wakati wa hukumu, na achana nayo mara moja.
Amen. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Afadhali nikwambie maneno mbili ya Biblia na hiyo itakupa wewe neema unayenisikia.
Amen.
Naye Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatingizika, wanakaa milele.
Amen.
Unapotumainia Mungu, wewe ni mtu ambaye utakaa milele na milele, hautakufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakufa. Watu ambao wako na Yesu hawakufangi, huwa wanalala.
Asa.
Unajua mtu ambaye analala kuna siku ataamuka, ama kuna wakati ambao ataamuka. Lakini mtu ambaye amekufa huyo hawezi amuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye analala ataamuka. Kwa Wakristo huwa wanalala. Ukiwa ndani ya Yesu, hata siku ya kutoka ikifika unalala tu. Kuna wakati utaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Na watakatifu wengine mlaki Yesu pale mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anataka mimi na wewe tumtegemee. Tusitegemee wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Watu wengi wamelaaniwa sababu ya kutegemea wanadamu. Ni mandugu wangapi wako unaweza angalia hata kwa ndugu yako ambaye amezaliwa naye. Unaweza kuta ndugu yako ako na gari 5. Na yeye ni ndugu yake, baba mmoja mama mmoja.
Moja.
Na wewe hawezi kununulia hata baisikeli moja ya mountain utembelee. Si unaona hapo?
Yes.
Sasa tutegemee wanadamu ama tutegemee Mungu?
Mungu.
Tutegemee Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye anaweza kukubariki hata wewe.
Yes.
Tusitegemee wanadamu. Usitegemee wakuu wa nchi watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wanategemea mpaka wabunge. Oh, nitegemee mbunge fulani tunajuana atanisaidia nikiwa na shida. Hakuna. Wachana kutegemea wanadamu. Unampigia simu anakuambia Ngoja tu nitakupigia. Unangoja mpaka unamea nywele nyeupe ukingoja.
Niko na meeting.
Ama anakuambia niko na meeting, nitakupigia.
Yes.
Ukimpigia anakuambia ngoja tu kidogo namaliza, ninakupigia.
Pigia.
Utangoja au mpaka uzeeke. Hao ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatingizika.
Amen.
Tutegemee Mungu.
Hallelujah.
Weka maisha yako kwa Mungu. Ambia Mungu, Baba, nataka unibariki, nataka unisaidie, nataka unitetee. Biblia inasema yeye halali na hasinzii. Mlinzi wa Israeli ni Mungu, na Israeli ni mimi na wewe. Mungu anatulinda tunapomtegemea, tunapomtumainia, na tutabaki tumebarikiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu anakuwa upande wa watu ambao wanakuwa upande wake.
Yes.
Ukiwa upande wa Mungu, Mungu anakuwa upande wako.
Amen.
Ukimwacha naye anakuacha.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Na ukikuwa upande wake naye anakuwa upande wako. Kwa hivyo tuwe upande wa Mungu, naye Mungu atakuwa upande wetu, naye atatubariki na atatutenda mema, kwa maana ako na mpango mzuri na maisha yetu. Biblia inasema anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya mema wala si ya mabaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ndio huwa anawazia watu wa Mungu mabaya, si Mungu. Biblia inasema Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Yaani Mungu hapendi wewe uishi maisha ya huzuni. Anataka uishi maisha ya furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, uishi maisha ya furaha. Utaishi maisha ya furaha ukiwa na upendo na ukitengeneza uhusiano wako na Mungu ukuwe bora. Bwana Yesu asifiwe. Ukiboresha uhusiano wako na Mungu, basi utaishi maisha bora na utaishi maisha mazuri. Na duniani hapa tuishi tukijua kwamba sisi ni wageni na wapitaji. Sisi ni mabalozi, kwetu si hapa. Praise the Lord. Kwa hivyo tusiweke akili sana hapa. Tusiweke matumaini sana hapa. Tuweke matumaini kwa Yesu ambaye ameenda kutuandalia makao mahali pazuri mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaze mambo ya mbinguni mahali Yesu yuko. Unajua ukiwa duniani hapo unawaza tu mambo ya dunia hapa, wewe umepotea. Nitakana uwaze mambo ya mbinguni mahali Yesu yuko. Angalia uhusiano wako na Yesu uko namna gani. Yesu akikuja leo, utaenda mbinguni ama utabaki? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inafaa tuangalie. Relationship yetu na Mungu tutengeneze, naye Mungu atatubariki. Biblia inasema Yesu anakuja upesi na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Kwa hivyo yeye anakuja upesi. Biblia inasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitu tunahitaji kufanya wapendwa ni kutubu. Kenya tulio nayo sasa haihitaji wanasiasa. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji Yesu. Inahitaji Yesu kusaidia watu. Inahitaji Yesu kuponya, kukomboa, kuinua, kubariki. Haihitaji wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu atakubariki. Kwa hiyo tumtumainie Mungu, tumtegemee. Biblia inasema yeye atatulinda usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua Mungu ni mlinzi, unaweza kupita barabara fulani. Kama mimi kuna siku nilikuwa nimeenda kuchukua nguo zangu kwa pasi tu. Saa moja, si usiku, saa moja. Napitia kanjia fulani. Sasa nikipitia hiyo kanjia, nikasikia Roho wa Mungu inaniambia jitayarishe, kuna wezi. Sasa nikashindwa tena, wezi wametoka wapi saa moja hii? Ati jitayarishe kuna we? Kasikia sauti inanizungumzia hivyo. Kashindwa najitayarisha aje? Na mimi niko peke yangu, na kabaa kwa mgongo na kasimu kwa mfuko, alafu na tupesa tudogo. Sasa najitayarisha aje Mungu? Kufika pale mbele vijana wametoa mavisu. Wanataka kunidunga, wanataka simu, wanataka baa, wanataka pesa. Alafu Mungu akaniambia inua tu mmoja wao na uwatupie. Unaona vile Mungu anisaidia. Na mimi nikasikia tu vile tu Mungu alisema ndio venye nilifanya.
Amen. Yes.
Kainua huyu mmoja wao tu nikawatupia.
God.
Si walikuwa na visu.
Yes.
Sasa visu zao wanang'ang'ana vile visu zao zisitunge mwenye walikuwa nao, na mimi si nimeenda kitambo. Mungu alinisaidia tu hivyo rahisi tu.
Yes.
Nikapita hapo.
Amen.
So kusikiza Mungu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Dunia tunayoishi saa hii, kama usikizi Mungu huwezi kusonga. Utabaki stagnant. Tuwe tunasikia sauti ya Mungu. Mungu akizungumzia kitu, sikiza Mungu anasema nini. Na usidharau sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu atakubariki. Sasa nipigia kijana wangu simu nikamwambia wakora karibu wanimalize. Akaniambia sasa umefanya aje? Nikamwambia Mungu tu ndiye amenisaidia. Hata siwezi eleza. Nilijikuta niko ng'ambo nyingine na wamebaki ng'ambo nyingine na visu yao wakiokoa mwenzao, visu hizo zisitunge mwenzao mwenye walikuwa nao. Mungu alinisaidia. Na saa moja tu. Kwa hivyo Mungu huwa anatupitisha mahali watu wengine hawezi pita. Kwa hivyo ulinzi wa Mungu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa na wewe anakuwekea ulinzi.
Amen.
Na Mungu ni mwema na ni mwaminifu.
Yes.
Ukiwa na Mungu usiwe na wasiwasi.
Amen.
Mungu atakutetea. Hata upite ndani ya moto hautaungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atafanya maadui wako wanaokuwinda wakuwe confused na wewe uvuke ng'ambo nyingine.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anakuwazia mema na ako na mpango mzuri na maisha yako.
Amen. Yes.
Anataka aone umebarikiwa, watoto wako wamebarikiwa, wajukuu wako wamebarikiwa na unaishi maisha mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha mzuri ni kwa Yesu peke yake. Watu ambao wamekataa Yesu wanaishi maisha mbaya. Praise the Lord. Wanaishi maisha ambayo ni ya kubahatisha. Lakini sisi ambao tuko na Yesu hatuna wasiwasi. Tunajua Yesu ako na sisi na anatubariki siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tusimame kwa miguu zetu. Napotaka kuomba, nataka tusimame tu kwa miguu zetu, na najua Mungu anatubariki na anatutenda mema.
O Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe,
Tusimame. Rafiki katika
safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Oh, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, nayani mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe Baba, pamoja na wewe, nayani mashaka sawa sawa na wewe, uniongoze safarini, unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe Baba, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe Baba, pamoja na wewe Baba, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe.
Inua mikono zako mbele za Mungu, inua mikono zako mbele za Baba yetu wa mbinguni.
Hallelujah.
Neno la Mungu limehubiriwa, tumtegemee Mungu. Mtoto wa Mungu, mara nyingi tunategemea wanadamu wametuaibisha, lakini tunapoweka fikira zetu mbele za Mungu wetu wa mbinguni, yeye anatutenda mazuri.
Yes. Amen.
Wale ambao wanaweka mioyo zao mbele za Bwana, naamini kwamba Mungu hatawaacha kamwe.
Amen.
Inua moyo wako, una matatizo, una jambo unawaza, pengine ulikuwa unafikiria mtu atakusaidia, hakukusaidia. Sasa umembeba ndani ya moyo wako. Naomba siku ya leo umwachilie, umuondoe ndani ya moyo wako mtu ambaye pengine alikuwa amekuahidi kitu ya kwamba nitakusaidia, nitakutendea, nitakufanyia, hajafanya. Pengine unamwaza kila wakati, unapomwona unaona kana kwamba ni mzigo, amekuwa mzigo ndani ya maisha yako. Ndugu zangu wapendwa na wadada, naomba tumuondoe ndani ya mioyo zetu ili Baba tusaidie. Kuna kitu Mungu anataka tutendee, kuna kitu Mungu anataka tupatie, lakini kwa sababu hatujamtegemea tumemwachilia sana Mwenyezi Mungu. Nataka siku ya leo Baba tusaidie, ili kuanzia siku ya leo Bwana tuonekanie ndani ya maisha yetu, Bwana tujaze, Bwana tuinue mahali ambapo hatuwezi, maana yeye ni mwema na ni mwaminifu. Inua moyo wako mbele za Bwana. Kama umeinua mikono zako, mwambie Mungu yeye anaweza, hakuna aliye kama yeye. Yeye ni mwaminifu, yeye ni kimbilio, yeye ndiye anaweza mambo yote. Mtu wa Mungu, kama kuna jambo ambalo linakusumbua limekushinda, Mungu halijamshinda. Wewe pengine ndio unashindwa, lakini Mungu angali anaitwa Mungu katika Jina la Yesu. Na siku ya leo tuko mbele zake, tunamwabudu, tunamuinua, maana anatutetea kila wakati. Wakati ambapo hatuna nguvu, yeye anatupatia nguvu. Wakati ambapo tunamhitaji, kweli anakuja, anashuka na ananena na kanisa. Siku ya leo Bwana amenena na kanisa katika njia iliyo spesheli. Naomba mtu wa imani kanisani, Bwana akaweze kumuinua. Naomba mtu nyumbani mwa Bwana, Bwana akaweze kumbariki, Bwana akaweze kumtenda mazuri. Wakati kama wa leo, naomba mtu ndani ya nyumba ya Bwana kwamba Mungu wa mbinguni aweze kumsaidia, aondoe mioyo ambayo ziko ndani, mahitaji mengi ambayo amebeba, Bwana amsaidie ili Roho wa Bwana akaweze kumtawala katika jina la Yesu. Haleluya Bwana.
Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna,
Hosana, Hosana,
Hosanna,
tumwimbie Hosana, Hosana,
Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna,
haleluya, Hosana, Hosana,
Hosanna, Hosanna,
tumwimbie Hosana, Hosana,
Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna,
haleluya, Hosana, Hosana,
Hosanna, Hosanna,
tumwimbie Hosana, Hosana,
Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna.
Hosana, haleluya, Hosana. Inua mikono zako tuombe pamoja katika jina la Yesu. Kuna mtu aliye na mahitaji, Mungu anakushughulikia. Kuna mtu aliye na jambo nataka Mungu akutendee. Hii ndiyo siku yako, Bwana atakutendea katika jina la Yesu. Amini ndani ya moyo wako, yeye ni mwaminifu, anatenda. Yeye si kama mwanadamu ambaye anaweza kusema na akose kutenda. Yeye ni Mungu mwaminifu ambaye aliahidi hata wana wa Israeli, aliahidi wa babu zetu wa zamani, na kweli aliweza kutenda. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Umekuwa mwaminifu kwetu Bwana na umenena pamoja nasi. Baba, naombea mdomo wako ambao amenena siku ya leo, na mkabidhi mikononi mwako Bwana. Baba, kamlinda, kamtumikie mara nyingine. Baba, katika jina la Yesu naombea kanisa. Umekuwa mwema kwetu, jina lako litukuzwe. Umetulinda Bwana wiki mzima. Twalishukuru jina lako Bwana tukisema ni asante. Mtoto wako Baba na wakabidhi mikononi mwa Jehova. Naomba katika jina la Yesu kaweze kuwalinda, watunze wanapotoka, watunze wanapoingia. Bwana, tunza kazi za mikono zao. Baba, tunza watoto wao. Wengine wanafanya mitihani na waombea, wengine wanaanza mitihani na waombea, wengine wanaendelea shughuli mbalimbali na waombea. Baba mbinguni ukawalinde, wabariki, maana wewe ni Mungu. Naombea viongozi wa kanisa Bwana, wamejitoa kwa ajili ya kazi yako Mfalme, nami na wakabidhi mikononi mwa Jehova. Naomba katika jina la Yesu ukawalinde, tunza kila mmoja, maana unaweza. Simama katika pengo zao Bwana, maana wewe ni mwaminifu Jehova. Naombea wazee, naombea wamama, naombea vijana katika kanisani Bwana, naombea tena watoto Baba wa mbinguni, kwamba Mungu utawatenda mazuri. Ibada hii mikononi mwa Jehova, walianza pamoja nawe Bwana, na kuendelea Bwana ukatubariki. Asante Mwokozi, maana umetenda, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Tumpigie makofi Yesu wetu.